Masomo haya yanalenga kuimarisha mahusiano yetu sisi kwa sisi, bali pia baina yetu na Mungu. Kanuni za afya, vipawa vya Roho, kuishi kwa kiasi na utu wema ni machache kati ya mengi yaliyomo katika mfululizo wa vipindi hivi. Kama familia, wazazi, watoto, vijana kwa wazee, tunayo nafasi ya kufanikiwa kiroho na kimwili kupitia ujumbe huu wa kila siku katika maisha yetu. Maisha yangu leo.
Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Hilo ni fungu letu kutoka kitabu cha Mithali 6 fungu la 9. Tuombe. Mungu mtakatifu, asante kwa siku ya leo. Asante kutukumbusha neno lako ya kwamba ikiwa tuna uvivu basi tuachane nao. Roho wako Mtakatifu akawe kiongozi wetu katika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo ikiwa ni Mei 19, tuna kichwa cha pekee kinachosema usigeuze mchana kuwa usiku. Usigeuze mchana kuwa usiku. Mara nyingi katika maisha yetu tumekuwa kila mmoja ana mambo anayoyaona ya kwamba ndiyo ya msingi. Lakini siku ya leo ni kukumbusha ya kwamba utajiri, heshima, elimu vinapotoweka vinaweza vikarejeshwa. Waweza ukafirisika, lakini utapambana, utarudisha utajiri ulio nao. Inawezekana umetetereka kiheshima katika jamii, kwa neema ya Mungu unaweza ukarejesha heshima ile. Inawezekana ni elimu, umepoteza vyeti, utapata nakala zake. Lakini je, unajua ya kwamba afya haiwezi kurudishwa mara tu inapokuwa imeporomoka? Somo la leo na masomo machache yaliyopita yametuwekea msisitizo sana ya kwamba tunapaswa kuzingatia kulinda afya zetu. Ziko nyakati ambazo wengi wetu tuliwahi kupitia kwa kukuta ya kwamba tumefanya kazi mchana na bado usiku tukafanya kazi. Wengine kwa uzembe wetu, kwa kutokuwa mawakili wazuri wa muda na waaminifu katika majukumu tunayopewa, mchana tumeupoteza kwa mambo ya ajabu ajabu yasiyo ya msingi, na usiku ndipo tumeugeuza, badala ya kupumzika kwa kulala, basi tumekuwa na muda wa kufanya kazi. Ni dhambi kubwa ya kutisha kuchezea afya ambayo Mungu ametupatia, kwani kila mzaa dhidi ya afya huleta madhara ya kudumu, iwe hasara kuu kwetu na hatimaye kupoteza uhai. Somo letu linatukumbusha ya kwamba tunaweza tukapata madhara ya kudumu ikiwa tutachezea afya zetu. Tafakari ni mara ngapi umetumia masaa ambayo ungeyatumia kulala kwa kufanya kazi, na masaa ambayo ungefanya kazi ukayatumia kulala. Tafakari hilo pamoja na mimi ya kwamba somo linatukumbusha usigeuze mchana kuwa usiku na usigeuze usiku kuwa mchana. Kwa majukumu tuliyo nayo, tumepaswa kufanya kila kitu kwa kiasi. Nitanukuu baadhi ya maneno hapa ya kwamba vijana wengi hulala usingizi asubuhi. Uliwahi kulitafakari hilo? Ambapo walipaswa kudamka mapema wasikiapo ndege wa angani wakiimba. Hebu vijana wawe na kawaida ya kutunza muda wa kwenda kulala na muda wa kuamka. Wewe waweza kuwa unajua ni kwa nini vijana walale asubuhi. Kwa maendeleo tuliyo nayo, watu wengi wamebobea sana kuwa na muda mwingi katika katika television zao, wakiangalia tamthilia mbalimbali. Jiulize endapo zinawajenga kimwili au kiakili au kiroho. Hata kama zinawajenga, bado walipaswa watumie muda wa usiku kupumzika, na hiyo ingewajengea afya njema. Somo la leo linatukumbusha ya kwamba pamoja na kazi na majukumu mengi, bado hatujahalalisha kutumia usiku kama mchana. Mfalme Suleiman akiandika katika kitabu cha Methali 6:9 na mafungu mengine, anatuchukua sisi binadamu tulioumbwa na akili za kutawala viumbe, hebu tumwangalie chungu au mchwa. Kama umewahi kujifunza kuhusiana na mchwa wanavyokuwa na ushirikiano, wanavyojituma katika msafara wao kutafuta chakula, kujiwekea makazi yao ya kuishi. Binadamu kweli tunaweza tukazidiwa na mchwa. Binadamu analala, anajisahau kuhangaikia maisha, lakini mchwa anajituma. Ndiyo maana fungu linasema, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Hebu tuache kulala, tuache kuwa wazembe kwa kutumia masaa vibaya, na hatimaye tunakesha kwa vitu vya ovyo. Matokeo yake tunakuwa hatujawa mawakili wazuri wa muda. Maneno machache hapa yanasema, maadamu kazi ya ujengaji mpya mwili hutendeka wakati mtu amelala, ni muhimu hasa kwa vijana muda wao wa kulala uwe rasmi tena wa kutosha. Katika miji mikubwa vijana wengi wanaenda katika kumbi za starehe, ikiwa ni disco, ikiwa ni kasino, ikiwa ni majumba ya sinema, wanakwenda wanarudi alfajiri. Kuna wakati wanarudi asubuhi kabisa. Hebu niambie uwezekano wa huyu mtu kuwa na tija katika ufanyaji kazi wake katika siku inayofuata. Mpendwa mtazamaji, hebu tukumbuke ya kwamba neno la Mungu linasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapokuwa tunageuza usiku kuwa mchana, tunatenda visivyo kwa miili yetu. Nikihitimisha somo letu la leo, ninaomba ninukuu maneno haya. Je, si ingekuwa busara kuachana na tabia hii ya kugeuza usiku kuwa mchana na saa za asubuhi kuwa usiku? Iwapo vijana watajenga mazoea ya kuwa na mpangilio na utaratibu, watafanikiwa kiafya, kiroho, kiakili na kihaiba. Mungu akusaidie unapotafakari neno hili na ufanye mabadiliko katika maisha yako, ikiwa umekuwa mwanga wa kubadilisha usiku na kuwa mchana. Lakini zaidi ya yote, achana na uvivu wa kulalalala masaa ambayo siyo ya kulala. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, asante kwa upendo wako na huruma zako. Asante hata kutupatia nafasi ya kutafakari endapo tunaenenda sawa na mapenzi yako katika kutunza miili uliyotupatia. Ziko nyakati tumekuwa ni wavivu, tumezidiwa hata na chungu. Hebu tusaidie tutumie vizuri masaa ya kulala na masaa ya kazi. Kimchana wa leo au siku ya leo, hebu mbariki mpendwa mtazamaji na yeyote atakayepata fursa ya kusikiliza neno hili katika kazi zake za mikono, mbariki. Ikiwa yumkini ni mgonjwa, hebu mponye, muongezee imani ya kukutegemea wewe. Ikiwa anapitia changamoto ya namna yoyote, e Mungu, mvushe hata katika hiyo. Najiweka mikononi mwako tukiomba neema yako ikadumu kuwa nasi katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Amen.